Katika maisha ya kawaida duniani, haijalishi unachukiwa kiasi gani, lazima tu utapata mtu mmoja wapo ama wawili watakaokuwa upande wako. Haijalishi watu wanabeba chuki kiasi gani, huwezi ukakosa mtu wa kukutetea kama kuna jema uliwahi kulifanya. Ile inakuja kuwa ngumu zaidi kama itafikia hatua ambayo mpaka watu wanakuchukia wote, ina maana basi hakuna hata mmoja uliwahi kumfanyia jema. Ingawa binadamu tunakumbuka mabaya zaidi kuliko mema ambayo tunatendewa. Ila mimi naamini binadamu muungwana yeyote yule huwa anabeba mema zaidi kuliko mabaya unayomfanyia. Sasa jambo la Harmonize na Kajala, ama Kajala na Harmonize, limezua timu nyingi sana, watu wakiwa wamegawanyika, lakini haijakosa watu wa kuwatetea. Mbali na wale Konde Music Worldwide fans, lakini pia kuna watu wengine wengi kabisa ambao wameamua kulibeba na kuwatetea vema kabisa. Ikumbukwe kwamba Juma Lokole pamoja na Baba Levo na timu ya WCB kwa ujumla hawakuwa tayari kumuona Kajala akimrejea Harmonize, lakini mambo yamebadilika na imekuwa tofauti kwao. Sasa watu wakaona, ehe, tulipokuwa tunapasubiri ni hapa sasa. Inakuwaje? Kipindi kirefu watu walikuwa wanazungumza maneno mengi, wanampush, wanamforce Kajala asirudi na kumwambia maneno kadha wa kadha, lakini mwisho wa siku kafanya maamuzi yake binafsi. Sasa Mwijaku kaona sasa ni hapa hapa sehemu ya kuwachapa bakora nzito hawa watu. Siwezi kunyamaza wala siwezi kukaa kimya tena juu ya yote ambayo wamekuwa wakiyafanya. Sasa kaamua kuachana ndugu zake. Of course katika wiki ambayo itakuwa ni ngumu kwa Juma Lokole, naamini hii wiki itakuwa ni ngumu sana kwake kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanamuandama yeye kuliko hata Baba Levo, kwa sababu mwenzie ni kama alishaamua kunyamaza. Ndugu mpenzi mtazamaji, Mwijaku kama unavyojua hanaga limit, hanaga kizuizi. Yeye alichokifanya ni kulipua tu, analipua mabomu bila kuhofia jambo lolote. Sasa leo kaamua kuachana huku akimpongeza Kajala kwa maamuzi yake sahihi ambayo yeye anaamini yuko sahihi kabisa katika kufanya alichokifanya. Kabla sijakuletea ujumbe huo na pia majibu ya baadhi ya watu katika mitandao ya kijamii, ngoja nikupitishe katika moja ya ujumbe ambao nimekutana nao kumuhusu Kajala. Kuna moja huyu sitomtaja jina, katika mtandao wa Instagram ameposti picha ya Kajala pamoja na Harmonize huku akisema, mwanzoni nilihisi ni utani pindi nilipomuona Harmonize akiweka bango. Nikajua tumeshazoea vimbwanga vya wasanii wetu wa Bongo Flava, basi nikajua ndicho anachoenda kukifanya. Kadri siku zilivyozidi kwenda ndivyo nikaona ni drama kabisa alivyoanza kuandika katika mitandao ya kijamii. Nikajua tu anataka uchangamfu wa kazi mpya anayotarajia kuiachia. Lakini leo hii naomba nikiri kwamba Harmonize ni mwanaume wa kuigwa. Unayesoma hapa si lazima kukubaliana na mimi ninachokisema, lakini pia usinilazimishe pia kuamini kwamba siko sahihi kumpongeza Harmonize kwa juhudi alizozitumia kumwomba msamaha Kajala. Sitaki nikusumbue wala nikulazimishe kuwa upande wangu, ila amini Harmonize alistahili msamaha wa Kajala. Yeye akamaliza hivyo, ndugu mpenzi mtazamaji, na ndo maana nikaanza kwamba hata kama watu wengi watageuka watakuacha mwenyewe, haimaanishi kama dunia nzima itakutenga, kuna watu watakutetea. Sasa DC na yeye akawa na mambo ya kusema hasa kuhusiana na Kajala. Yeye alianza hivi: watu wanachukulia poa sana nguvu ya kibali. Unaambiwa katika nchi yote ya Israel pamoja na Persia, wanawake wengi waliwekwa kuwania kuwa mke wa mfalme Ahasuero na malkia wa Persia. Hatimaye hakuna hata mmoja kati yao aliyechaguliwa, bali mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mtu, kumradhi, bali mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mtumwa aitwaye Esther ndiye aliyepewa kofia ya umiliki au umalikia na kuwa mke wa kwanza, I mean, ndiye kuna kuwa mke wa mfalme Ahasuero. Naomba nirudie hapa. Hatimaye hakuna hata mmoja kati yao aliyechaguliwa, bali mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mtumwa aitwaye Esther ndiye aliyepewa kofia ya umalikia na kuwa mke wa mfalme Ahasuero. Kati ya wanawake wote waliokuwa wazuri machoni mwa mfalme, lakini macho ya mfalme Ahasuero yalitua kwa mwanamke ambaye ni low profile aitwaye Esther. Yani mwanamke ambaye alikuwa anatokea kaya ya kimasikini tuseme, alikuwa katika hadhi ya chini kabisa, mtumwa enzi hizo. Anasema hiyo ndiyo nguvu ya kibali, itakufuata popote pale ulipo.
Pasi na kujali historia gani umepitia. Usitumie nguvu nyingi sana kuwekeza katika mambo yasiyo ya msingi. Wekeza nafsi na moyo wako kwa Mungu, naye atakupa kibali. May the favor of God locate you now. Amen. Firepower. Akimaanisha neema ya Mungu ikupeleke katika sehemu ambayo unastahili. Amen. Hii inakuja kumaanisha kabisa kwamba katika orodha ya wanawake wengi sana ambao either walitamani kuwa na Harmonize, walitamani kuwa upande wa Konde Music Worldwide, hawakupata isipokuwa mwanamke mmoja tu mwenye kibali ambaye ni Kajala Masanja. Kwenye posti ambayo aliiweka Harmonize jana akimuita wife Kajala na stuff kama hizo, pia Mwijaku alipita na ujumbe mrefu sana. Alizungumza mambo mengi sana, lakini kubwa alikuwa amejikita zaidi katika neno watu watanionaje. Hii alidadavua kwa undani zaidi kwamba asilimia kubwa ya watu huwa wanakosa baraka, wanakosa neema, wanashindwa kufikia malengo yao kwa hofu ya watu watanionaje. Mwisho wa siku tunasahau kwamba kuna maisha yetu binafsi kabla ya watu ambao tunawahofia watatufikiria vipi baada ya kuchukua maamuzi. Ni kweli Kajala alichukua maamuzi magumu sana ya kutengana na baadhi ya watu wake wa karibu, ya kwenda kinyume na mafikirio ya watu wengi sana ambao kiuhalisia hawakuwa tayari kumuona akipita njia hiyo ambayo yeye ameamua kuipita. Lakini mwisho wa siku akaamua kusikiliza moyo wake, yaliyobaki ni historia. Kuna nguvu kubwa sana ya kufuata moyo, lakini pia haimaanishi upuuzie ushauri wa watu, lakini kuna umuhimu mkubwa sana wa kuchuja. Namkumbuka Mheshimiwa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alishawahi kusema wazi wazi kabisa kwamba siku zote hatukatai kushauriwa, lakini ya kwako changanya na yale unayoshauriwa ndio ufanye maamuzi. Si kila unachoshauriwa kikawa sahihi kwa upande wako, na si kila unachokifikiria pia kikawa sahihi kwa upande wako. Ni vema kupata mtu ambaye unaweza kumwamini kumshirikisha, lakini pia ni vema ukawa na watu sahihi zaidi wa kukushauri. Kubwa zaidi ni kuheshimu mawazo yako, lakini pia kuthamini michango ya wengine. Sasa kupitia ujumbe huu watu wengi wameshuka. Pia ni kwa mara ya kwanza naona kwa Mwijaku comments negative ni chache kidogo, kwa sababu kila asilimia kubwa ya watu wanao comment anasema hebu mtumie ujumbe huu ndugu yako Juma Lokole. Wengine wanasema hebu mshirikishe Baba Levo aje aone kinachotokea, wajifunze kunyamaza. Of course ni kama kila mmoja anamwattack Juma Lokole leo, na asivyokuwa na haya, na tunadhani ni aina ya maisha ambayo watu wameshajichagulia kuishi katika umaarufu na kupambana na vitu kama hivi. So inawezekana akawa ameshazoea na akasema yeye haogopi chochote wala hahofi lolote lile, kwa sababu wao ni wao walioamua kuishi katika mazingira hayo, katika maisha hayo, lakini yeye haimsumbui kitu chochote kile, kwa sababu atabaki kuwa yeye milele yote. Ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, nini maoni yako? Na wewe acha comment yako hapo, nitapita nao moja kwa moja. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kugusa alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, huku Instagram tukipatikana kwa jina la Hatua TV. Hatua TV tuko nawe popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.